Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja Watanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Peoples. Aidha, kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu, Canada, kila mahali, kwa sababu tukikaa kimya Watanzania tunaoteseka ni mamilioni, wakati wachache wetu wanaendelea kuneemeka katika taifa ambalo ni letu sote.
Nukta TV.